Qur'ani hiyo ni muombe ndugu yangu, sasa hivi tunaingia nafasi ya usemaji na tutakuwa na wengi. Ukiangalia saa yako itakuonyesha ni saa 12 na dakika 4. Kwa hiyo tuna dakika chache. Ustadh Shafi, dakika 3 salamu na lolote litakalowafaa hadhira hii inshallah. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kilichotukusanya hapa kwa ndugu yetu Sharifu Mikdad Matongo sio chengine, ameona vyema yeye katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kutualika ndugu zake wa aina mbalimbali kujumuika pamoja kuwafanyia dua ndugu zetu waliotangulia. Na huu ndio usharifu. Huu ndio usharifu. Naamini tumepata ladha nzuri na Qur'ani imesomwa vizuri na tutakula chakula kizuri na tutaondoka vizuri. Na nategemea nikimaliza mimi dua ya mwisho kabisa, nategemea patatangazwa kwa sharifu mwingine. Lakini kilichotukusanya ni kuombeana dua wenzetu waliotangulia. Wametajwa hapa kina Riko, kina Imani Petro, kina Abdurashidi Chahe, kina Shehe Karenga. Juzi juzi Shehe Yahya Kiando naye kaondoka. Ndugu zangu, hii inaonyesha kabisa kwamba dunia sio mahala petu pazuri, kwamba namna tutakavyoishi, ipo siku tutaacha maisha haya, tutakwenda kuanza maisha mengine. Dunia hii ni mahala pa kutafuta maisha bora huko unapokwenda. Mabwana, kuna maisha baada ya hii dunia. Kwa bahati mbaya hayana mahala pa kuyatafuta isipokuwa duniani. Ukifeli hapa duniani, umefeli huko. Ukishakufa hakuna best loser bwana. Kama Yanga usubiri Simba ifike robo fainali na wewe upate nafasi, hakuna hiyo. Nafasi yako ukiichezea katika dunia hii, umechezea maisha yako. Wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Na kawaida nyi watu nyie, kila mtu akifa mzembe tu. Hapana, tutayaacha, tutaanza maisha mapya huko tunapokwenda, lakini anatafutwa hapa duniani. Nikuhusieni ndugu zangu, nikuhusieni sana, tusikate tamaa kwa tulioyafanya nyuma. Msifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umefanya madhambi mara ngapi. Anza kutubia sasa na Mungu atatusamehe. Namkumbuka sana Abdurashidi, wengi sana katika vijana tulikuwa naye, mtu ambaye wakati jina lake linatajwa sote tumestuka. Kijana kabisa, acha ya haya alishaenda, kijana kabisa kaondoka. Mashekhe, na sisi tutakwenda, na tukiondoka hapa hakuna chochote tutacholipwa zaidi tulichokifanya katika dunia. Dakika zangu tatu hizi naona mwenyekiti ananisimamia, ndio kwanza maneno yanakuja. Basi nategemea lile tangazo lile inshallah baada hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.